Bwana, ugongaji gani huo? Oh, hey.
Oa, toka nje bwana.
Usinigongee kama hivyo sasa.
Toka nje sasa.
Ah, usiniletee habari zako za mambo yako ya shamba ya uone nyumba ya zamani hiyo. Wewe gonga mlango vizuri bwana. Wewe vipi unagonga gonga mlango hivyo kama ugomvi bwana?
Oa wewe, nilichokifuata unakijua.
Nini? Nini? Sasa hata kama nakijua unatakiwa ugonge kiadabu bwana. Sio unakuja unagonga gonga kama baa. Wewe vipi bwana wewe?
Usinikolomee kabisa yani. Nilichokifuata unakijua.
Wewe ndio unanikoromea.
Umesikia? Wewe usinikolomee wewe.
Wewe usiniletee habari hizo.
Nakwambia kabisa.
Usiniletee habari hizo bwana.
Mimi nataka changu.
Tulia basi, kwani chako kitu gani bwana? Unakuja kudai kodi kama nyumba yako. Unajua hata bei ya simenti, nyumba yenyewe ya urithi, alafu unakuja hapo unajimwamba fai, unagonga gonga mlango kivurugu. Wewe ndugu vipi wewe?
Wewe nimekuachia muda gani? Nimekuachia muda gani? Unanikimbia kimbia, unanizunguka zunguka tu. Nimekuachia muda gani? Wapangaji mko wawili tu. Nimeachiwa vyumba viwili, lakini mwanangu wewe unanisumbua kinoma. Mwenzako fresh tunamaliza. Wewe unanipiga chenga kinoma, oya. Nitakuharibu. Maana tunaongea sana, nige changu.
Mimi sina hela leo.
Oh, usiniambie masuala una hela ujue unanizingua ujue mwanangu. Umesikia mimi nataka hela yangu.
Bwana wewe sikia mwanangu. Sikia nikwambie. Mimi leo sina hela, hata unipige ukorome ujifanye wewe labda wewe mbabe una vurugu una maguvu mengi, hutapata kitu chochote zaidi ya kesi. Ukiniua tayari unaingia kwenye kesi ya jinai. Yaani umenipiga umeniumiza jinai, haki yako utaipoteza bure, sababu mimi ni mtu wa serikali.
Oya.
Yaani nikishaumia tu serikali inaingilia kati.
Mimi hilo sijui. Mimi nachotaka hela yangu.
Ah, wewe mwanangu jeuri wewe.
Yaani unanisumbua kinoma ujue.
Wewe bwana Ramsolini una jazba. Yaani
So jazba bwana, mimi nataka hela yangu wewe.
sasa wewe kukwambia nisikilizie siku mbili tatu kosa.
Nikusikilizia na kusikilizia mara ngapi bwana? Mimi nimekusikilizia mara ngapi?
Ni kosa kuambia unisikilizie siku mbili tatu na kufanya mchakato wako kosa. Yaani hata hilo pia unakuja juu unataka tuleteane complain ujionee mwenye nyumba, hilo kosa.
Nyumba yako, nyumba yako.
Nyumba yako ndio.
Usinikolomee ujue nyumba yangu hii. Usipende kunikolomea ujue.
Baridi bwana.
Unanipandisha hasira ujue.
Fresh.
Utaondoka mwenyewe hapa. Vitu vyote utaviacha ndani. Usiniletee mambo yako ujue. Changu unanipa lini?
Kesho.
Unasema kesho. Unanipa changu kesho.
Kesho.
Mimi siongei sana. Yaani mimi siongei sana.
Sasa.
Neno langu ni kama sheria.
Kweli.
Umesema kesho.
Kesho.
Sasa kesho nije uniletee michongo sio.
Yaani wewe mwanangu, nyumba ya urithi unakomaa kama umejenga, kama unajua mfuko wa simenti. Yaani nyinyi mlioachiwa nyumba za urithi Dar es Salaam mnatunyanyasa, si ambao wazazi wetu wa kujenga huku. Ila baridi barafu. Baridi tu. Habari zako za kiboya boya. Mke wangu ngaje karafuni tuwe bege.
Yaani wewe uwezo wa kumkimbia Ramsolini huna.
Kweli siwezi.
Unaweza ukamkimbia Ramsolini?
Siwezi baba.
Yaani una akili ya kunizidi mimi?
Wewe tulia tuongee vizuri.
Una maarifa ya kunizidi mimi?
Sina bana.
Kitai kikoto unanijua kwamba mimi ni genius. Ni mtu wa kuharibu watu.
Sasa. Kweli baba.
Mpumbavu wewe. Nigee changu.
Bwana, wewe sikia bana.
Nigee changu, sijaja kupoteza muda hapa.
Yaani ni kwamba mimi bado mambo
Sio kwamba nigee changu. Nigee changu. Nigee changu.
Sasa sikia.
Nitakuharibu dakika mbili tu.
Nimekuona.
Mimi ndo Ramsolini kitai kichoto unanijua kwamba mimi ni mtu hatari sana.
Bwana kweli kweli.
Nigee changu.
Sasa. Bwana sasa sikia nikwambie mwanangu. Hela yako tufanye kesho kutu.
Oa, wewe mbona una ahadi nyingi sana mwanangu eh? Wewe mbona una ahadi nyingi sana mwanangu? Unanijua mimi wewe? Oa, mimi sio padri, mimi sio shehe.
Sasa.
Yaani mimi ni muuni tu kitaa hiki yani.
Awe mwanangu nimekukubali.
Unapotoa ahadi kwa muuni lazima uitekeleze.
Sasa.
Nitakuharibu, mimi nachotaka changu.
Nakuona. Jamani, yani mimi kuonewa tu. Bwana wewe sikia nikwambie basi babu. Wewe unachokifanya unatumia jazba katika haki yako.
Wewe cha kukifanya tufanye kesho kutwa basi.
Oya babu, mimi kwenye hela yangu nataka hela yangu. Yaani usinikolomee, usinipangie sheria kwenye hela yangu.
Kweli.
Ile nyumba sio yako.
Kuna lako nachukua. Kweli sana.
Umenyelewa eh? Ile nyumba ya babangu mimi.
Sawa.
Umeelewa? Au umemuua babangu?
We.
Mbona uko mtata mtata kwenye kulipa kodi?
Yaani mimi kuna vitu nilikuwa nauza nani, nilikuwa nauza kahawa posta huko, wakaja wakachukua meza yangu wakaivuruga vuruga. Mambo yangu sio mazuri. Wewe dogo, sikia nikwambie, wewe nipe siku mbili tatu.
We, siku mbili tatu. Siku mbili tatu. Siku mbili tatu.
Tufanye jioni basi.
Yaani nakwambia hivi, jua leo lisizame.
Tufanye jioni.
Yaani likizama jua nakuja kukutoa na msuli wako tu, ubebi chochote.
Sawa sawa. Sawa sawa bwana mkubwa.
Mimi ndo Ramsolini kitai kikoto unanijua. Mtu wa kuharibu watu.
Vizuri sana. Kweli.
Umenielewa? Mimi nani?
Ramsolin.
Kwa leo lazima nipate changu, nitakuharibu.
Tufanye leo jioni.
Leo jioni eh. Haya. Sawa.
Awe bwana muuni.
Unaleta maswala yake kipumbavu mimi wewe. Unanikimbia mimi unaweza?
Siwezi baba. Hii dogo anapiga huyu. Kanipiga ngwara. Yaani unanifanya wewe, unajifanya wewe ndio yule mtangazaji, unajifanya wewe ndio yule mtangazaji wa kwenye ile redio, unajifanya wewe. Sasa huyu ndio bwana mkubwa, afu unaniona mimi ndio yule mchungaji, umenipiga ngwara stejini. Wewe mtu gani una adabu bwana, unanipiga mtama namna hii bwana, vitu vidogo tu. Vitu vidogo tu, vitu vya kukaa kuelewana, unanipiga namna hii bwana. Kwa nini sikujenga mimi? Dharau zote kwa sababu sijajenga. Najenga hela natoa wapi? Mambo yenyewe ni magumu. Biashara yenyewe ya kahawa umekimeki shilingi 100 mpaka uje kupata milioni 10 ya kujenga. Nitapigwa sana kwenye majumba ya watu. Yule dogo muuni. Hata najali basi. Kanipiga ngwara. Dogo anapiga huyu. Mama, dogo anapiga huyu. Majirani.
Je.
Nini? Tatizo nini?
Nimepita huko mtaa wa saba huko nimemkuta mume wako analia machozi machozi kama mfiwa.
Mungu wangu.
Watu wamemzingira.
Tatizo nini?
Sikuuliza. Analia machozi kama mfiwa.
Maskini Mungu, tatizo ni nini? Unaweza ukanipeleka ile sehemu?
Sijui. Twende nikupeleke.
Twende.
Mkojani. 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 Wewe mtu mzima bana, mbona unalia sasa?
Aliye ndugu yangu na msiba.
Msiba wa nani? Sasa inuka basi tuzungumze kwanza. Msiba wa nani ndugu yangu?
Wa mke wangu.
Mke wako?
Na msiba wa mke wangu kafia Mwanza huko, kuna sehemu inaitwa Biharamulo huko.
Bana, nyamaza basi ndugu yangu bana. Wewe unajua ni mtu mzima, unajulikana sana hapa mtaani na unaheshimiana na watu wenye wazifa wao. Sasa unapolia hivi inakuwa haileti maana.
Kweli italeta maana ndugu yangu hapa najiliza, sijui nafikaje Mwanza, sina shilingi 10, shilingi 10 nyekundu sina, mke wangu anamzika kesho.
Kwani nauli ya Mwanza bei gani?
50,000 tu.
Ndugu zangu wewe. Unajua ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Na jambo lenyewe ndo kama hili. Huyu bwana akapata msiba, alafu ni mtu wangu sana wa karibu. Ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo tumchangie na 10,000 10,000 ili aweze kupata nauli ya kuweza kumfikisha kwenye msiba.
Kiangaso, mume wangu analia nini? Mkojani mume wangu. Tatizo nini mume wangu?
Usharibu.
Nimeharibu nini tena wakati unanisikia unalia mume wangu? Mbona unanipagaisha?
Dada samahani. Huyu bwana kanipa taarifa kuwa amefiwa na mkewe na hivi anatakiwa kusafiri kwenda Mwanza.
Kiangaso mke wake yupi?
Mke wake yupi alofariki? Mkojani mume wangu.
Eh?
Ni nani amefariki?
Ah, tulia, tulia basi.
Mke wako yupi? Una ndoa mbili?
Ah, ni wewe basi
Kinachokuuliza kijiweni kitu gani Kiangaso na
natengeneza mpango wa kodi, nadaiwa kodi, tulia, ushaharibu.
kodi mume wangu ungenipanga. Sasa unakuja kulia kijiweni unanitia mia aibu.
Ah. Ushaharibu bwana. Kirangaso karibu bwana.
Kiangaso, hakuna mwanamke aliyokufa. Mimi ndo mke wake na nimefunga naye ndoa ndo mimi.